Lakini akifata taratibu na ukifata wakati mwingine kama umeona mabalaa ameshakuwa makubwa, mwanamke waweza kujitolea ukaweza kuzungumza neno la Mungu na ukatumia sauti yako iliyokuwa nzito. Lakini leo ikipigwa hodi, karibu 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 na kukaribisha, njoo. Sasa je, ukiwa na visauti vya mapenzi wawavutia watu, vipi utaweza kuzungumza neno la Mungu? Watu watavutika zaidi na mawaidha yako. Sasa huyu mwanamke ana mawaidha matamu, kumbe sio mawaidha matamu, sauti tamu. Watu hawakujengeka kwamba kwenye mawaidha tu, lakini ile sauti yamvutia mpaka mtu sema hey, hey, hususan tena mawaidha yake mtu anaweza kusema haya nitayatia usiku, nimsikilize usiku nipate nilale. Kwa maana sauti yako yamlaza mtu aona raha. Lakini jitutumue mwana mama, kuwa jemedari, kuwa mzuri, kuwa mwanaharakati, fikisha ujumbe, mwambie mume we usifanye mchezo, huna time ya kwenda maskani. Mwenyezi Mungu amekataza kupoteza muda, huna time ya kutizama mipira. Nyie mnafikiri huku kukumbushwa, mwafikiria mwanamme tu ndo akukumbushe yeye tu. Mwanamme ni msimamizi. Sasa huyu msimamizi aweza kughafilika, umshike wewe, mwambie achana na dunia wewe. Nakwenda Dubai, sijui nakwenda wapi, nakwenda wapi, yeye yuko kwenye miradi, tumwambie wewe fanya biashara na Mungu. Au hujui kufanya biashara na Mungu? Nitafanya. Lini utafanya? Mie unaniletea mahitaji. Je, kwenye dini yako kuna mahitaji umeyapeleka atakayokusaidia kesho? Kamate mwanamme, lakini mjengee nyumba. Sijui hujanijengea mie, umemjengea mke mwenzangu. Kila siku dawa zenu kudai mali. Mkiambiwa munune, nuneni, lakini tutasema.